Kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Naomba kwa uelewa huo mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mchungaji wako. Ngoja nikwambie, maadamu amesema ni mchungaji wako, hutaki kuogopa chochote. Future yako, mtu akwambia hivi future yako ni nini? Mungu ameiandaa tayari. Cha msingi, hakikisha akili zako, mikono yako na miguu yako unaitumia kwa utukufu wake basi. Lakini mengine unakwenda wapi, mwache relax. Inua sauti yako, Baba, asante kwa maana wewe ni mchungaji wangu. Nachojua kimoja, sitapungukiwa na kitu. Hata kama unakuta unga uliobaki ndio unaenda kula siku ya mwisho, mwambie sitapungukiwa. Mwambie shetani, kuna mambo unatabiri. Nikufundisha Jumapili, kuna vitu lazima uvitamke ili vitokee. Aina yoyote ya upungufu katika maisha yangu ninaufuta. Jana nilikuwa na tatizo la umeme nyumbani kwangu. Tumeita mafundi mara ya kwanza tangu juzi, tumeita mafundi mara ya pili, nafika nyumbani jana jioni umeme unakatika tena. Nikasema marufuku, nikasema Baba, katika jina la Yesu, nguvu yoyote hapo inakandamiza umeme usiweze kuwaka, na amuru kufa katika jina la Yesu. Toka nilipotamka hivyo, tulipowasha umeme hauja. Kuna mambo lazima uyatamkie kwa hasira. Yesu akafuta hasira, akasema Lazaro uko wapi? Lakini mara zote alipokuwa anaombea watu anasema akakemea. Kukemea sio kusema toka, ondoka, ondoka. Mtu anasema mimi nasema tu kwa sauti sana, kudanganya. Hiyo sio Biblia, hiyo tungo zako mwenyewe unaamua kusema kwa sauti ndogo. Lakini naomba nikwambie, wale waliokuwa na hasira, nikuonyesha kuhusu Paulo, anafika mlango kule kwenye geti, anamwona mtu amekaa pale chini, akaita kwa sauti kubwa, simama, inuka. Kuna nguvu lazima uitumie ili kufanya mambo yaweze kwenda, kuonyesha kwa ulimwengu wa roho kwamba una imani na una hasira na kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoenda kumshukuru, mshukuru kwa namna ya utabiri kwamba ninajua hata nimekuja leo kwamba wewe ndiye mchungaji wangu, ndio maana nimekuja kwako, sitapungukiwa na kitu. Nachojua umeniandalia bonge la meza pale mbele, na ninajua naenda kula na kunywa na kufurahia. Maadui zangu wanaonisengenya, wanaonicheka, wataenda kuona uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Inua sauti yako kwa wewe mbele za Bwana. Baba, tunakutukuza. Rabosereka regia zekaria roho shabaka riga bakaria roho shabaka reme zakoria roho shika, katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana wewe ndiye mchungaji wangu. Riba zakoria, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi Bwana uko pamoja nami, wewe umenilaza. Ribazekoria. Asante kwa ajili ya siku ya leo, kwamba Mungu wangu, hata wale wanaonicheka, naiona kesho yangu yenye matumaini, naiona kesho yangu yenye baraka, naiona kesho yangu yenye amani, naiona kesho yangu yenye utukufu, naiona kesho yangu yenye ushindi. Rakoma zekoria. Asante kwa kibali siku ya leo, asante kwa neema yako siku ya leo, asante kwa huruma zako siku ya leo. Baba, ninaomba uanze nasi tena ibada hii, ukaimiliki wewe na kuitawala katika jina la Yesu. Asante maana Bwana, hakika mimi Sako nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, wala sitababaika, na mkono wako utakuwa pamoja nami. Wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za uhai wangu chini ya jua. Sina mashaka, hakuna ubaya utakaonisogelea. Rahoza koa rohosha, hakuna ubaya utakaonipata. Rimazakaria rekobaka, maana Bwana uko pamoja nami. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu, amen. Haleluya.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi tuketi. Asubuhi ya leo, somo ambalo litatupeleka kwa ajili ya maombi ya asubuhi linaitwa nguvu ya kung'oa mapando ya adui. Lakini kabla hatujaenda kwenye somo hilo, ninapenda pamoja tuimbe ile tenzi namba 11. Ninaacha na wewe. Ninaacha na wewe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakushia. Ninaja nawe kaa nami na maonjo haya hayaumi. Yesu wangu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakushia. Ninaja nawe kila hali, maishani bure ulimbali. Yesu wangu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakushia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Basi somo la leo ni maombi au nguvu ya kung'oa mapando ya adui. Nitasoma kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari kuanzia 16, 18. Anasema Mathayo sura ya 13, nianzie mstari wa 24, mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka tuyakusanye? Akasema, la, msije ukakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkachome, bali ngano ikusanyeni ghalani. Bwana Yesu asifiwe. Napenda uweze kuelewa somo hili kwa kuangalia mstari wa 36. Sikiliza kwa makini. Anasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na wale yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywapo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka ufalme wake machukizo yote na au watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndipo kutakuwapo kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kung'oa mapando ya adui. Sote hapa tumekuja kanisani, lakini naomba nikwambie, nilikuwa naongea na ndugu zangu jana, kuna vitabia fulani katika ukoo, katika familia ya kishenzi. Naposema vya kishenzi, maana kuna tabia za shetani, chuki, ambayo ni tabia za kawaida kwa Afrika wengi, kudharauliana, kugombana, kutukanana, kulipizana visasi, kudhulumiana. Unajua ndugu zako unakuwa ni ndugu zako kwa kupendwa, kwa sababu tu mnaishi. Siku ukilala kaburini, Mungu akupa neema ya kuona ndugu zako wanaweza kuwafanyia watoto wako, unaweza kutamani kufufuka. Wale wale wanaokuona kama wanakupenda, ndipo utakapoelewa. Siku Mungu anapokupa neema ya kuanza kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, ndipo utaelewa ndugu zako. Utagundua kumbe hata mama yako anaweza kutendea mabaya, hata baba yako anaweza kutendea mabaya. Sisemi kwamba watu ni wabaya, lakini nataka nikwambie hamna mtu hapa katikati yetu ambaye kumuona shetani, lakini shetani tunamuona ndani ya maisha ya watu. Tunaona vitu ambavyo mtu anaweza kufanya. Juzi mtoto mama yake amemfungia chumbani mpaka amemuua. Kwa nini? Sio kwamba alikuwa mpendi, yeye mwenyewe haelewi kwa nini amefanya vile, ila yule adui alipanda magugu. Magugu ni nani? Tabia mbaya. Sasa bahati mbaya, tumetoka kwenye familia hizo hizo, ndio tulikozaliwa, tumenyonya maziwa ya mama, tumekulia katika mazingira ambayo yana tabia za ajabu ajabu. Yawezekana katika kutembea kabla ya kuokoka tukazibeba baadhi ya hata zile tabia, kwa tunakaa nazo, tunatembea katika wokovu. Ibilisi bado amepanda tabia ya chuki, amepanda tabia ya uongo, amepanda tabia ya uzinzi, amepanda tabia ya kukosa amani, amepanda tabia ya kutaka kujiua, amepanda tabia fulani. Kazi ya shetani ni kupanda. Tatizo la kupanda mbegu, inapoanza kupanda huwezi kujua kama ina madhara gani. Inapoanza kuota, imeshika mizizi tayari ndani ya moyo wako, ndipo unagundua kumbe ni mbegu pori, unagundua kumbe ni tabia. Sasa namna ya kuing'oa, naomba nikwambie, sio siku moja, sio ya kuja toka shetani kwa jina la Yesu, asikudanganye mtu. Ni maombi ya kila siku. Usichoke, usichoke, toka toka, ng'oka ng'oka, haribika. Ndio maana nikwambia, ukianza maombi ya mlima huu na ukawa serious, miezi mitatu mingi kabla Mungu hajaanza kuonyesha nuru, kuna nuru utaanza kuiona sehemu fulani, lakini sio kitu cha siku moja, kwa sababu adui alichokipanda ndani yako ni kizito kiasi kwamba kinahitaji kung'olewa. Mzizi mwingine mpaka inaweza kung'oa nyama na damu. Ndio maana Yesu akasema msing'oe magugu pamoja na ngano. Walimwambia wasafishe shamba, akamwambia Yacha vikue pamoja. Sasa kwa sababu umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, inabidi kuna vitu unafika hatua unaving'oa mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa sababu umepewa mamlaka juu ya nguvu zote za yule adui. Sasa kama hujui, utaendelea kuwa na hivyo vitu sio vya kwako. Ndio maana nilikufundisha Jumapili, natamani kitu kibebe sana. Kuna vitu ukishaviona kwenye maisha yako unavitamkia katika jina la Yesu. Wewe uzinzi, toka, uishi hapo. Hayo mengine achana nayo. Katika jina la Yesu. Wewe uongo, toka katika jina la Yesu. Wewe hali ya kukata tamaa, toka, tamka. Ndio namna ya kuweza kung'oa mapando. Mara ya kwanza itagoma kwa sababu ni mzizi umekaa. Wale wanajua kukata mti wanajua, unapoanza kupiga shoka la kwanza mti haukatiki, unapiga shoka la pili mti haukatiki, unapiga shoka la tatu inaanza kung'amulika bango, unapiga shoka la nne mti bado, mpaka jasho linaanza kutoka, bado mti haukatiki, mpaka wakati unaanza kukata tamaa unasikia ko ko, kimbieni huko, ndio unaanza kuondoka. Ule mzizi uliopandwa kwa nguvu. Naomba nikwambie, nilikuwa na miti ya nini, ya mibuyu hapo nyumbani. Kwa mimi nikadhani rahisi tu, sina ukata kwa chini kwa juu, nikizuia majani utakuwa umeokoa. Baada ya wiki mbili majani yakaanza kuota tena. Kwa kuna mingine inabidi ung'oe mizizi. Mizizi ni msingi wa nyumba baba yako, ambayo gharama yake sio ndogo, maana yake unajing'oa mpaka kwenye ile familia. Kwa sio kazi rahisi, ili uingie katika familia ya Mungu, ili uweze kutoa baadhi ya mambo ambayo inawezekana. Ndio maana nikwambia siku moja, kama umetoka kwenye familia ambayo ni maskini, ndugu yangu, una kazi kubwa ya kutoka ili kwenda kwenye utukufu. Kama umetoka kwenye familia ambayo ina magonjwa magonjwa, ndugu yangu, una kazi ya ziada kuomba ili kurejesha utukufu mwingine kwa ajili ya watoto wako. Vinginevyo, oh, utapambana sana. Aluta continua, mapambano bado yanaendelea. Usikubali. Asubuhi ya leo tunapoenda kuomba, tunaenda kung'oa kila aina ya mapando ambayo adui ameyatangaza katika maisha yako, vitu ambavyo adui amevipanda kwa siri, na uwe tayari kutamka. Usianze kuomba maombi ya Baba katikati. Omba mwili wako, kichwa, nywele za kichwa chako zijue unaomba, wale wa miguu yako ujue unaomba, maanisha ili kwamba iweze kutokea. Sijajua kwa nini Biblia inatumia njia hiyo. Kwa nini Yesu alimuita Lazaro kwa nguvu? Kwa nini Yesu si mwana wa Mungu? Kwa nini Lazaro, mshikaji wangu, njoo huku. Biblia inasema akapaza sauti, Lazaro, njoo huku. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka, si watu wazembe, watu wajinga wajinga. Natamani hiki kitu kiingie ndani ya moyo wako, alafu uanze kuona matokeo. Tusimame. Nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Sema Baba yangu, katika jina la Yesu, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waniongoza katika majani ya utulivu. Asante kwa sababu ya neema yako asubuhi ya leo. Ninakushukuru sana Bwana kwa ajili ya ulinzi wako, ukarimu wako na uaminifu wako juu ya uhai wangu hata siku ya leo, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, chochote ambacho adui amepanda katika msingi wa maisha yangu asubuhi ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninang'oa mapando ya adui. Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya umaskini, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kupata na kukosa, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nainua mikono yangu. Wewe ndiye kimbilio langu na msaada wangu. Ninaomba chochote ambacho adui amepanda kwenye maisha yangu kama magugu yanayosababisha nishindwe kukua, nishindwe kukomaa, nishindwe kutoa mbegu njema, ninaamuru leo, ewe magugu, ng'oka, angamia, ng'oka, ungua moto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote kizuri ambacho adui ameiba kwenye maisha yangu, yale madini mema, zile baraka njema, akitumia magugu na kufyonza, leo kwa jina la Yesu ninaamuru, ewe magugu, achilia mbolea, achilia mbegu njema, achilia madini katika jina la Yesu. Baba, ninatamka kila magugu katika maisha yangu, ng'oka, ungua moto, ng'oka, ungua moto, ng'oka, ungua moto. Tabia yoyote ambayo ni magugu, ng'oka, ungua moto. Hali yoyote, aina ya mawazo ambayo ni magugu, ng'oka, ungua moto, ng'oka, ungua moto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba antena yoyote ya kiroho ambayo imetumwa kufuatilia maisha yangu, na kwa namna hiyo kila nikianza kuinuka inanipeleka kwenye dhambi, ninaamuru antena hiyo kwa jina la Yesu, ungua kwa moto, aibika leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mapando ya adui katika maisha yangu, ng'oka, ungua moto kwa moto wa Roho Mtakatifu, ungua moto kwa makaa ya moto katika jina la Yesu. Baba, nanyosha mikono, naomba kila aina ya uchafu ambao umepandwa kwenye maisha yangu ya matakatifu, kwenye maisha yangu matakatifu ya kiroho, ninaamuru uchafu ng'oka katika jina la Yesu. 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 Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Naomba utulie, kuna nguvu ya Mungu inapita. Ninaona magugu yaking'olewa. Rabo sakaria na babushi. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Kuanzia sasa kuna mambo yataanza kutokea kwenye maisha yako. Kila dhambi utaichukia, kila utumwa utauchukia, na neema ya Mungu itakuwa juu yako katika jina la Yesu. Inua sasa sauti yako, nenda kaombe kwa ajili ya maombi yako binafsi. Ukakumbuke pia kuombea kanisa la Mungu, kuombea watu wa kanisa hili, Mungu akapate kuwapa neema ya kushinda. Lakini pia ukakumbuke kuombea taifa la Tanzania. Bwana atupe amani, ampe rais wa Tanzania hekima na busara, ili aweze kuongoza taifa hili kwa ushindi katika jina la Yesu. Inua sauti yako. Rabo sekerebosh riga bakaria na robo shama remazio na robo shakaria na robo saba riga bakaria na robo shemekaria na robo sa ramo zakaria na robo shebeka riko bakaria na robo sakaria na robo shebeka reke makaria na robo samakaria na robo sha riko bakaria na robo shemekaria na robo sa riko bakaria na robo samakaria na robo shemeka rika bakaria na robo shamakaria na robo sa romo zakaria na robo shebekaria na robo rako bakaria na robo sebekaria na robo sha rika bakaria na robo semekaria na robo shama Riko makaria raboshebekaria rabosa roka bakaria rabosa bakare moriza riko bakaria raboshebeka, katika jina la Yesu. Baba, ninaombea kwa ajili ya kanisa hili, ninainua washirika wote ndani ya madhabahu hii ambao wamegusa na kukanyaga mahali hapa Bwana. Ninaomba Bwana damu ya Yesu yafunike. Ninaomba msaada wako wanapokuwa mahali popote, neema na nuru yako ikawape uwezo wa kushinda majaribu, uwezo wa kushinda dunia. Ninaomba ukawasimamishe katika kweli yako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili yao. Naomba ubariki kanisa lako Bwana, uwape neema ya kusimama na kujua kweli yako. Baba, yeyote ambaye amekuwa mshirika mahali hapa, ninaitia damu ya Yesu kwa ajili ya kuweza kunyoka, kwa ajili ya kuweza kusonga mbele. Kila ambaye amekata tamaa, Baba, naomba umuinue kwa upya. Kila ambaye amechoka, naomba umuinue kwa upya katika jina la Yesu. Kila adui anataka kumshambulia mshirika wote, ninamkemea katika ulimwengu wa roho. Naomba damu ya Yesu ikawe pamoja naye katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaliombea taifa la Tanzania. Tunaomba amani ya Kristo ikawe na taifa hili. Tunamwombea Rais wa Tanzania, kampe hekima ili Bwana aliongoze taifa hili katika baraka, aliongoze taifa hili katika makusudi uliyoweka. Damu ya Yesu Kristo kanene mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ukaliponye wewe Bwana, ukalimiliki wewe Bwana, ukalibariki wewe Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, wewe ni mwaminifu, wema wako ni mkuu mno, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wastahili sifa, wastahili heshima, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Naomba pamoja tuseme sala Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutamkie siku njema ya ushindi na baraka katika jina la Yesu.